Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Sisi unajua tulienda hasara kubwa sana. Tulienda harusi na Kasongo, tukatumia gari ya mtu mwingine, gari ya Kasongo. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tumeamua tena miaka nenda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari. Mimi nikwambie King'ara, wewe utaenda nyumbani, mtaenda pamoja na Kasongo. King'ara aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe utakuwaje? Wewe ni mjumbe, unatafuta wakora kuja kupiga watu yako ati ndio ufurahishe Kasongo. Wewe ni bure kama supu ya malenge. Harambee! Huyu King'ara ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende nyumbani? King'ara aende nyumbani. Wangapi wanasema mjumbe wa Roysambu atakuwa wa DCP? Wangapi wanasema mjumbe mpya wa Ruiru King'ara akienda atakuwa wa DCP? Harambee! Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha tumkaribishe kiongozi wetu, kiongozi wetu hapa Mlimani, former speaker, former attorney general, waziri wetu Justin Bedan Muturi.
Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Harambee! Haya, ndio mimi huyo, na ujumbe wangu ni moja. Nataka nijue kutoka hapa Githurai, nchi ya Kenya iko na shida moja. Shida ya Kenya ni kitu mtu mmoja, na huyo mtu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, aka Kasongo, is the greatest existential threat for Kenya. Na ndio sababu juzi mmesikia akisema, tafadhali, tafadhali, tafadhali kijana, ndio akisema ati yako na mbinu ya kupata umaarufu wa kura milioni 2 hadi 3. Mimi nataka kuhadharisha watu wa IEBC. Huyu kijana amepewa nyadhifa anaitwa Sunkuli na Dr. Wanjao wa National wale wa kupeana kitambulisho na PS Omolo, lazima waondoe ile MOU wameandika ya kupatiwa kampuni inaitwa Smartmatic ndio waweze kuiba kura. Ruto amepora nchi ya Kenya. William Ruto, kila siku tunasoma asubuhi vijana wa wanafunzi 9,000, 900,000 ati wamekuwa wanafunzi gushi, ati they have been ghost. Sasa hivyo ndivyo wanapanga kuandikisha wapiga kura gushi, ghost voters.
Na hiyo pesa irudishiwe wananchi wa Kenya. We are saying it is not enough to take people to court. You must do recovery. Tunataka wewe William Ruto, ile pesa imeibiwa kwa SHA ambayo Auditor General amesema hajui imepotelea wapi, bilioni 44. Lazima wewe William Ruto na Duale, Aden Duale, mtuambie ni nani ameiba. Wacha kutuambia faili umepelekea DCI. Miezi 6 imepita, hakuna mtu hata mmoja amekamatwa. Ni lazima William Ruto na waziri wake Duale na wale wote ambao wanahusika wafikishwe mahakamani. Watu wa Githurai, mimi nataka kuhakikishia hivi, kwa ile serikali ambayo tutaunda, William Ruto mkitusaidia tumpeleke nyumbani, lazima pia tumkamate tumpeleke kotini na turudishe hiyo mali ya Wakenya ambayo ameiba. Harambee! Harambee! Nataka kujua ni wangapi wanasema Ruto tukimpeleka nyumbani pia tumpeleke kotini tuchukue pesa yenu.
Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelazwa mwaka mmoja, upasuaji mara tatu, lakini sasa chuma cha reli kimerudi kuanza kazi. Kule pwani, United Opposition, Rigathigachagua na Kalonzo Musyoka na wale wengine wote wamekubaliana nishike ngoma ya kule, niokote kura ya kule kote, niondoe matapeli, alafu tushikanishe kura zote ili tuweze kusonga mbele. Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Kwa mikono, hiyo ni sawa? Waende wasiende? Waende wasiende? Na kwa wale vijana wote waliuawa, tunakuja kusema pole. Wakati mwingine tunajipata mahali ambapo si